Chale Kundesa binti Musa. Mama, nimekaa nimefikiria wakati niko polini huko nakata kuni, nikaona hii kazi ya umama hii. Hii kazi anataka kufanya mwanamke, yeye anakata kuni, mimi nabaki zangu nyumbani au nafanya shughuli zingine pwani. Sasa mimi nishachoka. Hapa nilipo ninavyokuambia nina upwiru. Natamani na mimi niitwe mume. Kwa hiyo basi nahitaji kuondoka Dar es Salaam kwa ajili ya kutafuta mchumba, ikiwezekana nimuoe tena toto jeupe.
Chukue mwili wa marehemu muweze kuhifadhi ndani kwa ajili ya mazishi. Sawa?
Habari zenu jamani.
Nisikilize nikwambie kuhusu swala la kurudi mjini, sahau, kwa sababu nina jukumu la kuilinda hii pete. Kwa hiyo leo kesho nikidondoka, ili jukumu utalibeba wewe katika maisha yako yote.
Sikia mama, najua umenitoa tumboni kwako, nimekaa miezi 9 umehangaika na mie leba we, lakini katika hili siwezi kukuelewa. Kusema mie nitalinda sijui pete hiyo baba, siwezi kulinda. Umenielewa eh? Hatalinda beberu. Unachukuliaje wewe? Oya, mimi muda wowote naweza nikaondoka huku shamba. Siwezi kukaa mimi eti nimezaliwa huku na kaa huku. Mimi nimekuwa Tanzania au? Nimekuwa Tanzania, mimi nataka mademu. Nitaondoka siku yoyote bi mkubwa. I swear to God. I swear.
Wewe bedui. Wakijicho mwanangu. Mimi natoka msibani mzee wangu. Msibani wa kina Zuhura. Huwezi kuamini mwanangu, Zuhura kainuka kama Tyson. Yaani maiti imeinuka. Watu wote tumetawanyika kwa sasa hivi mwanangu, hakuna cha mazishi wala watu kukaa msibani. Ile kama unaenda nenda, mimi siwezi kutana nyuma mzee wangu.
Zombi! Zombi!
Wewe Maganga, vipi?
Baba, uko msibani uko kumenuka. Baba, yule maiti yule marehemu amefufuka.
Kafufuka?
Na sio kufufuka tu, ameniita Maganga, akanikonyeza, ananiambia tuzikwe wote. Nikamwambia hunipati mimi, ushakuwa zombi tayari, uje unyonye damu.
Mambo haya. Mambo sasa. Asa kwani kuna nini huku? Ha? Maana kuja huku nimefosi. Mama kaniambia nisije huku. Kaona nini? Au yeye kahisi nini? Napita hapa na huyu bwana anasema kwamba usiende huko. Maiti imesimamia kucha. Maiti atakondoka na roho ya mtu. Maiti atakwenda kuzikwa peke yake. Bwana yangu macho bwana. Na mimi ngoja nikajionee. Huko huko.
Wewe Maganga, usilete pombe zako. Hivi unachozungumza unakielewa au unazungumza pombe tu?
Kisante, hapo unavyoniona mimi sijanywa, sijaonja chochote, haki ya Mungu sijalewa, ila tu unajua sifa za mazombi kama wakitoka kufufuka, akikung'ata hivi naona unageuka zombi. Sasa kama mmejidanganya, Maganga mumkamate ageuke zombi, mmefeli.
Maganga, unachozungumza unamaanisha au unanitania?
Nini? Kisante, ninachozungumza is very serious, na hapa anaweza akatutokea baba.
Kama mmejidanganya maganga, mimi nigeuke na mimi kuwa msukule si zombi, mmefeli, mmerogwa nini? Mmenikosa. Kenge mwe kijani.
Kipe! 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 Kipe!
Haya, na hiyo sanda iko wapi?
Kipe, yalokuwa huko ni mazito.
Mazito? Kuna nini?
Hauwezi kuamini. Maiti ya Zuhura imefufuka na kukaa kitako.
Hapana, haiwezekani. Kwa sababu mimi nimefanya dawa zangu vile inavyotakiwa, sijakosea hata sehemu moja. Inakuwaje?
Kipele, iwezekani vipi na kati mimi ndo nilikuwepo kule? Maiti imefufuka na sio kukaa kitako na kupiga kelele.
Hapana, nimefanya dawa zangu vizuri, sijakosea hata sehemu moja. Inakuwaje imekuwa hivyo? Hapa inatakiwa twende kwa mwenye mkuu. Nyanyuka, changamka, fasta, fanya haraka.
Kipele, sio mpaka ufunge mlango bwana, twende.
Hebu subiri kwanza. Mbona upo iya kama lile puto ambalo limepulizwa alafu limeachiwa hewani kipindi ambacho limetoboka, au ndo kuchanganyikiwa na msiba?
Yaani kaka, hii ni zaidi ya kuchanganyikiwa. Ninavyokuambia kule marehemu amefufuka na amekaa kitako.
Hilo linawezekana vipi? Unajua mimi kaka yako huku Ndanda toka nizaliwe ndo kwanza leo nalisikia. Usiniambie kwamba alikuwa hajafariki.
Kaka alifariki, maana baada ya kupoteza fahamu tu tulimwita mganga na alikuja pale akaangalia akatuthibitisha kuwa yule mtu hayupo tena duniani. Lakini hapa ninavyokuambia kila mtu ameshika njia yake baada ya kukaa kitako.
Sawa, nimekuelewa na nimekusikiliza kiundani zaidi. Hebu twende.
Zu! Zu wangu, Zu. Niambie mama, niambie mama, mimi nimekosea wapi? Kwani mimi nimekosea wapi mimi Zu wangu jamani? Niambie basi kama hujafa nijue. Usiku mimi nateseka, nateseka Zu, nateseka. Kwa nini lakini mama, kwa nini? Kwa nini? Niambie wapi nimekosea basi najirekebisha mimi, niko tayari. Ama mama yangu mzazi, haki ya Mungu mimi niko tayari kujirekebisha. Zu, Zu mama, nakuomba mwenzio.
Mama! Mama! Ah! Mama, naomba nidokezee kitu kimoja. Kwa nini wewe umenikataza mimi nisiende msibani?
Mwanangu, nitakwambia, lakini si leo. Pole pole utatambua tu kwa nini ukatazwa usiende kwenye msiba wa Zuhura.
Mama, hiyo ukisema pole pole utasema sasa hivi itakuta amna, kwa sababu hapa nilipo nimekuja na moto, nimekutana na bedui. Ameniambia yule bibie ameamka, yani maiti imesimama sasa, kasimamia kucha, anasema ataondoka na roho ya mtu, anasema haendi kuzikwa peke yake, na kwambia anadunda dunda kama kitenesi mama yake.
Dada Zuhura, kaka yako nimefika hapa Kundanda, lakini hicho unachokifanya unakosea sana. Unakosea kiasi ambacho unajua kabisa mama yetu ni mgonjwa na ana matatizo ya moyo. Dada yangu, naomba unifahamishe, ni kweli umefariki?
Jamani, mbona nauzauza?
Hilo mbona dogo? Na bado yatatokea mazito kupita hayo. Hilo dogo sana hilo. Hilo dogo. Bado.
Hapa nimechoma mafuta. Yaani nimemuogopea kabisa maiti na luka luka nataka kucheza dansi yeye bado astuki wala nini kwamba hata naongopewa basi nirushe roho basi. Maana.
Kama kweli umefariki, basi nahitaji uweze kulala, pumzika kwa amani dada yangu. Ila kama haujafariki kiundani zaidi, basi uendelea kukaa hapo, endelea.